Habari za wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio. Mimi ni yule yule Prince Emmanuel ambaye ninakualika hivi sasa kuweza kutazamana pamoja nami na kunisikiliza kwa uzuri kupitia mawimbi ya Morning Star Radio na kupitia kingamuzi chako kupitia televisheni yako ya Hope Channel Tanzania. Karibu sana, ni wakati mzuri ambako tunakwenda kuweza kubarikiwa na kipindi cha Lulu za Injili kutokea hapa studio za Mikocheni B, barabara ya Mwai Kibaki, jijini Dar es Salaam. Kama ambavyo unatambua ya kwamba wewe unanifuatilia kwa uzuri, kipindi hiki kinakupatia nafasi nzuri ya kukusogeza pamoja wewe ambaye ni mdau wa muziki wa Injili na msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, lakini pia unasogea karibu sana kukutanishwa na wale waimbaji ambao wamekuwa wakikubariki sana kutokana na huduma zao nzuri sana ambazo wamekuwa wakizifanya za uimbaji. Na hivyo basi hapa unapata nafasi ya kuwafahamu kwa uzuri waimbaji binafsi, vikundi pamoja na kwaya kutoka nje ya nchi, lakini pia na hata hapa nchini tunapozungumzia mambo kadha wa kadha yanayohusiana na muziki wa Injili. Hivyo basi leo andamana pamoja nami kwa uzuri kabisa kuweza kutambua wageni nilionao. Ninacho kikundi kingine kizuri kwa siku hii ya leo, kikundi wanaitwa Accendo kutoka hapa hapa jijini Dar es Salaam. Nao pia ni washiriki ambao wanapata huduma ya kiroho katika kanisa la Waadventista wa Sabato Chuo Kikuu. Moja ya makanisa ambayo ni machache naweza kuzungumza hivyo, ambayo yamekuwa na mbaraka mzuri ya kuwa na vikundi na kwaya nyingi, zaidi ya kwaya zaidi ya huduma ya uimbaji kutoka kwa vikundi na kwaya 10, naweza kusema hivyo, wanapatikana katika kanisa moja la chuo kikuu. Awali ya yote nitangulie kushukuru sana kwa uongozi mzima ukiongozwa na mchungaji Masunga ambaye ndiye mchungaji wa mtaa wa chuo kikuu. Mchungaji Masunga pamoja na kamati nzima ya viongozi, mbarikiwe zaidi sana kwa huduma hii ya kuwalea vijana pamoja na wazee pamoja na watoto kwa ujumla katika kanisa na mtaa wa chuo kikuu, lakini pia kuweza kulea vijana na kwaya vikundi mbalimbali ndani ya kanisa bila kuwa na changamoto zozote. Leo kama ambavyo nimekuambia, niko na Accendo, moja ya vikundi ambavyo vinaimba, wanakuambia kwamba wanaimba acappella zaidi, wanapendelea acappella, lakini taarifa nilionayo ni kwamba walishawahi kuimba pia kwa kutumia muziki, nikiwa vyombo vya muziki, lakini hivi sasa wanatamani na wanafurahia zaidi wanapoimba kwa acappella. Uimbaji wa acappella, kwa wewe ambaye ufahamu, ni ule uimbaji wa bila kutumia chombo chochote kile cha muziki, kufanya sauti yako pekee, kama ambavyo unanisikia hivi sasa ninapoimba, basi niimbike bila kutumia chombo chochote kile kiweze kunisaidia kwa katika uimbaji wangu, nikiwa na maana kwamba hivi vinanda, magitaa, zeze, zumari, vyovyote vile, matarumbeta, hawa wasikiki kwa namna hiyo, hawatumii hivyo, ila wanatumia sauti zao kumtukuza Mungu aliye mbinguni. Hao ndio Accendo ambao leo nimepata nafasi nzuri ya kuwa pamoja nao. Kama ulikuwa ufahamu mengi kutoka kwao, kama ulikuwa huwajui, leo utawafahamu, na kama ulikuwa wafahamu, kuna mengi ambayo ulikuwa uyafahamu, utayafahamu ndani ya kipindi hiki. Karibu sana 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 mtazamaji na msikilizaji, lakini pia niwakaribishe jamani.
Asante.
2015 mwezi wa 4 na sasa ni 2021 mwezi wa 4, miaka 6 hii.
Miaka 6.
Hongereni.
Asante sana.
Uimbaji ambao mnautumia sasa hivi ndio wakati mnaanzisha Accendo, wakati inaanza ndio mlikuwa mkiimba hivi hivi ama kuna mabadiliko ambayo mliyafanya kama ambavyo nilisema kwamba walianza ni waimbaji ambao wanatumia acappella ndio ambao ni utambulisho wenu wa sasa hivi unaojulikana, wakiwaona tu Accendo wanajua hapa ni acappella peke yake. Wakati mnaanza ile 2015 mlikuwa mnaimba hivi hivi ama
Wakati tunaanza kuimba mwaka 2015 tulikuwa tukitumia instruments, hatukuwa tukiimba acappella. Lakini tukafanya maamuzi sasa mwaka 2016 Tukasema hebu tuje tofauti ili tuweze kidogo kuwa tofauti, maana muziki wa tulikuwa tukiimba mwanzoni ulikuwa unafanana sana na wengine. Nadhani mnakumbuka aina hii ya Kinyarwanda hii, kitu kama hicho. Kwa hiyo tukabadilika, tukaanza kuimba muziki wa kapela ambao tunaamini sisi kwamba hata ikitokea wote mkaimba acapella lazima mtatofautiana, kwa sababu sauti zinatoka naturally. Lazima mtatofautiana.
Okay.
Kwa hiyo tutapata ladha mpya, na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu imekuwa na mwitikio mzuri sana baada ya kuimba acapella. Tofauti na mwanzoni tulikuwa tukitumia instruments, tulikuwa tunachukuliwa tu kawaida, huwezi kutofautisha sisi na wengine, hamna jipya. Yeah.
Kuanzishwa kwa Accendo, naamini kitu chochote kile kikianza lazima kitakuwa na wengi wanasema role model, yule mtu ambaye unamwangalia hivi kwamba anatamani ningefanya kama fulani ama ningekuwa kama fulani hivi. Accendo wakati inaanzishwa, kuna vikundi ambavyo mlifikiria kwamba sisi Accendo tunatamani tuimbe kama watu fulani hivi. Wakati mnaanzisha hivi, nani ambao mlikuwa mnawafikiri kwamba tunatamani kuimba kama watu fulani?
Na wakati tunaanza tuliwafuatilia sana kundi moja anaitwa Reunion kutoka Zimbabwe. Na katika kuwafuatisha wale tulikuwa hata tunafanya covers baadhi ya nyimbo zao ili kuweza kidogo kuendana nao.
Ya nyimbo zao,
Kwa hiyo Reunion walikuwa ni role models wetu sana.
Okay.
Naam.
Mlipenda aina ya uimbaji ama mlipenda kwa sababu nao wanaimba acapella ama?
Ni aina ya uimbaji, ukizingatia pia nao ni mixture wanaume na wanawake, na aina ya uimbaji ituvutia sana kwa kweli.
Yeah.
Naam.
Okay. Mtazamaji, hao ndio wageni ambao niko nao hapa, kundi la Accendo ndio ambao tunazungumza mengi kutoka kwao na mengi utaendelea kuyasikia. Umeshapata angalau kupata kidogo kusikia historia hiyo ya kundi hili. 2015 mwezi wa 4 ndipo ambapo walianzisha rasmi kundi hili na mpaka sasa wanaendelea kumtumikia Mungu. Unaweza ukatupatia kidogo angalau ulikuwa na idadi ya watu wangapi wakati mnaanza na sasa hivi mko wangapi?
Wakati tunaanza tulikuwa na waimbaji 7, wanaume 4 na wadada 3, lakini mpaka sasa tuko 15 active members, 15.
10. Na wote mko hapa jijini Dar es Salaam ama kuna wengine wametawanyika tawanyika hivi?
Wote tuko hapa. Hao 15 ni ambao tuko hapa mjini na tuko active, lakini ambao hawapo kidogo sijawahesabu, japokuwa wapo ambao hawapo, tukijumlisha wanaweza kafika hata 22 tukijumlisha wote, lakini tulio active mpaka sasa na tunaotoa huduma hapa Dar es Salaam ni 15.
15. Mwalimu, hivi mnawezaje sasa kufanya kutengeneza mwafaka wa sauti kwa waimbaji 15 hao, mkatengeneza kitu ambacho mnaendelea kukifanya mpaka sasa, kutengeneza mwafaka wa sauti moja, kama ya kwanza isikike vizuri, ya pili na ya tatu? Unafanyaje kwa waimbaji wote hao 15? Ingekuwa angalau waimbaji 4 na watano ingekuwa rahisi kidogo, lakini kwa 15 unafanyaje sasa
Okay. Kitu ambacho kinatusaidia sana katika kikundi chetu ni kwamba hawa waimbaji binafsi, yani mtu mmoja mmoja, wako na vipaji, yani wako na kipaji cha kuimba. Kwa hivyo mtu akishakuwa na kipaji, hata mkiwa mnafanya maelekezo inakuwa haitumii muda mwingi kuliko kama ingekuwa ni wako 15 alafu bado wote labda kuimba bado ni changamoto, kwa hivyo ingekuwa inatumia muda mrefu kidogo. Lakini kwa kuwa hawa 15 wana idea na mziki, tunaweza kusema ukiwaelekeza tu jambo wanalifanya kwa haraka.
kwa haraka?
Yes.
Kwa hiyo unataka kuniambia ya kwamba mojawapo ya sifa ya kuimba kundi la Accendo ni kwamba angalau huwe unaufahamu muziki, uwe na idea kidogo nzuri, ili ikuwie rahisi wewe mwalimu kupitisha ujuzi na maarifa ulionao kwa vitu, ama ni yoyote tu yule ambaye ana hamu ya kuimba basi anaweza akajiunga na Accendo?
Kiukweli kwa taratibu ambazo tulijiwekea, tuliona sio jambo jema kwa wito ambao tumeitiwa sisi kama kikundi, tukisema tualike kila mtu, kwa sababu Inaweza ikaleta changamoto, yani kila mtu akiona kitu kizuri, akiona hao watu mbona kama wanafanya vizuri, kila mtu atahitaji aje. Sasa tukasema bana, at least tupate watu ambao wana talanta, yani wana uwezo wa kuimba. Yes. Kwa hivyo hicho ndo kitakuwa kigezo cha kwanza kabisa, yani kwamba akiwa na uwezo wa kuimba alafu akawa pia na ile wanaita commitment. Yes, hivi vigezo viwili huwa vinatusaidia sana hata tunapotafuta wanachama wapya. Yes.
Okay. Hicho ndio mnachoangalia.
Yeah.
Na ACCENDO usije tu hivi hivi. Lazima uwe umejipanga kidogo. Unapewa, unatestiwa na wimbo fulani, hebu tuimbie.
Yeah.
Lazima mwalimu uhakikishe hilo.
Yes, lazima tujiridhishe kwamba kwa sababu huduma inazidi kwenda mbali sasa hivi na watu wengi wanaamini vitu vikubwa kutoka kwetu kwa sasa. Kwa hivyo siku ambapo watakuja wataona tumefanya kitu ambacho hawategemei, tunaweza na sisi wenyewe tutajifeel, yani tutajihisi vibaya sisi wenyewe tu binafsi kwamba kwa nini tunafanya hivi na watu wameshatuamini, tunafanya huduma sehemu mbalimbali.
Okay.
Kwa hivyo ndio maana tunajitahidi hata twende na vitu systematic, waimbaji wetu nao wawe vizuri ili huduma izidi kufika mbali.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu umezungumza kwamba angalau waimbaji wa ACCENDO wengi ni wale ambao tayari wana kama si ujuzi wa muziki basi wana hatua fulani hivi ya kufahamu muziki kidogo.
Yes.
Vipi kwa upande wa walimu, na walimu wangapi sasa?
Sisi tuna walimu watatu.
Wewe pamoja na wenzako wawili?
Yeah, mimi pamoja na mwenyekiti pia hapa.
Ama yoyote pale ni mwalimu?
Hapana. Tuliamua kwamba tufanye ili jukumu liwe mikononi mwa watu ili iwe rahisi kuwauliza, kuwapatia idea na rahisi wao kuendesha kikundi katika huduma yetu.
Okay.
Yeah, kwa hivyo tuna walimu watatu. Mmoja yupo nje ya mkoa kwa sasa, lakini mwenyekiti pia Madam amebariki na yeye pia ni mwalimu kwa sehemu nyingine, lakini kwa sehemu kubwa mimi ndio pia nasimamia.
Ni mwalimu.
Yes. Yeah.
Na vipi habari ya utunzi wa nyimbo? Na ni walimu ndio ambao mnashiriki kutunga nyimbo na kufundisha, ama hata wana ACCENDO wenyewe pia wanashiriki kutunga nyimbo, au pia mnachukua nyimbo kutoka nje ya watu ambao ni wana kikundi wa ACCENDO, au nyie hamtungi kabisa, mnaimba nyimbo za watu?
Yeah. Okay.
Maana pia hili linawezekana.
Yeah, no.
Unacheka mwalimu.
Nimefurahia swali. Yeah. Ndani ya ACCENDO tuna sema tumebarikiwa, yani tumebarikiwa hao watu ambao tulisema tunawatafuta wao na idea ya muziki, wengine wana uwezo pia wa kuandaa lyrics, kuandika, wanaweza kuandika. Kwa hivyo unaweza ukaletewa, bwana mwalimu, kuna maneno haya, je, tunaweza tukayatengenezea mpangilio mzuri wa sauti, pia tunaweza tukayatengenezea na hiyo melody jinsi yanavyosikika. Okay. Ukiangalia unaona kweli ni maneno mazuri. Kwa hivyo kuanzia hapo mnapata wimbo. Lakini nyimbo nyingine mwalimu anaweza akatunga peke yake, au ndani ya kikundi kama hivyo mwingine akawa na idea ya wimbo akauleta kwa mwalimu.
Kwa hiyo mwalimu, ulikuwa una maana kwamba mtu anapokuja na wimbo wake ambaye sio mwana ACCENDO, mnaupokea wimbo na mnautengeneza namna ambavyo unapaswa kuimbika kwa aina yenu.
Yes, yani wimbo wote unaokuja ndani ya ACCENDO lazima tuhakikishe una mahadhi ya ACCENDO.
Mm-hmm.
Yeah.
Utengeneze aina yenu.
Tutengeneze kwa sababu tulijiamulia tu wenyewe kwamba tokea mwanzo tuwe na aina yetu ambayo itatutofautisha na wengine, lakini pia watu watazidi kubarikiwa nayo. Yes, kwa hiyo ndicho tunakifanya.
Na je, kuimba nyimbo za watu ambao vikundi ambavyo wameimba nyimbo na nyie mkaipenda na mkiangalia katika mahadhi yenu pia vinashabihiana, hiyo nao mnafanya vipi?
Yeah. Yes. Yeah, siwezi nikasema kwamba hatufanyi kabisa.
Zipo nyimbo baadhi za waimbaji wa huku South, upande wa kusini mwa Afrika, ambazo tuliona zinaelekeana na kile ambacho tunakifanya sisi. Sasa katika kujipatia motisha ya kuendelea kufanya vitu vizuri kama wale ambavyo wanafanya, tukaona hebu tujifunze na sisi katika namna yao ya uimbaji. Ndio maana tunakuwa mara nyingine tunaimba nyimbo zao ili at least hao ndani ya kikundi chetu pia tupate ile, yani tupate ule mwamko kwamba bana kuna uimbaji wa tofauti ambao na sisi tukiuweza tutakuwa tumeimprove katika huduma yetu.
Okay.
Yeah.
Mwenyekiti, nije kwako. Mpaka sasa Accendo ina matoleo mangapi ya audio na video? Mna miaka 6 napozungumza hivi sasa. Mna matoleo mangapi ya audio na video?
Swali zuri sana. Ni ajabu kidogo lakini ni mbaraka pia. Ni kwamba mpaka sasa tuseme tuna collection ya nyimbo 8 ambazo zinaweza zikatengeneza album moja. Ndicho tulicho nacho. Na unaweza kujiuliza ni kwa nini kwa miaka 6 amerekodi nyimbo 8 tu, kwa nini? Na zinazofahamika kiukweli ni nyimbo 6 mpaka sasa.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuja hivi.
Sasa mtu anaweza kujiuliza na kwaje miaka 6 nyimbo 6? Hapana, sisi tuna moja moja.
Ina maana kila mwaka ni wimbo mmoja mmoja.
Sasa kiuhalisia tuna nyimbo nyingi sana sana. Lakini nyimbo ambazo tumefanikiwa kurekodi ni hizo nyimbo 8, na ambazo tumefanikiwa kuzirelease ni nyimbo 6. Kwa nini? Kwanza, wakati tunaanza kuimba nilikwambia tulikuwa tuimbe acappella. Na wakati huo tulirekodi album nzima. Lakini kwa bahati mbaya ilipotea ile kazi, hatukuirelease. Lakini tukaona labda mpango wa Mungu bwana. So unajua hizi nyimbo za kurekodi mwanzoni mwanzoni hata ubora haziwi bora sana, tulikuwa ndo tunaanza. Kwa hiyo tulianza kama upya hivi. Yaani tulivyoanza kuimba acappella tulikuwa kama vile tunaanza upya.
Okay.
Kwa tukafanikiwa kurekodi wimbo wa kwanza wa acappella mwaka 2018.
Wimbo mmoja.
Wimbo mmoja. Changamoto ilikuwa nini? Watu wengi walikuwa wanafunzi. Kwa hiyo tunaimba, watu wakienda likizo, kikundi kinakuwa likizo pia. Na unajua wanafunzi tuna changamoto, walikuwa na changamoto nyingi. Kipato ilikuwa shida. Kurekodi hata huo wimbo wa kwanza wenyewe hatukutumia pesa. Ilikuwa tu ni msaada. Turekodi kama bure tuseme. Kwa hiyo kuanzia 2018 sasa ndio tukawa serious. Tukaanza kurekodi na tukasema tusitoe nyimbo zote wakati mmoja. Kwa sababu kipindi hiki kuna changamoto, ukirekodi nyimbo ukatoa kama CD, kuna uwezekano wakazisikia watu wasiofika hata 1000 waliofanikiwa kununua tu. Ukiachilia wale wanaonunua hapo hawana hata deki za kuplay, hata PC za kuplay. Tukaona kipindi hiki cha dijitali, hebu tuwe tunatoa nyimbo YouTube kwenye platforms hizi, kwa sababu watu wengi wanatumia simu kupiga. Kwa hiyo tukawa tunatoa wimbo mmoja mmoja. Tumerekodi 2018 lakini tukawa tunaachia wimbo mmoja mmoja, mmoja mmoja, mmoja mmoja.
Kwa hiyo 2018 mlirekodi nyimbo zote 6 hizi.
Tulirekodi nyimbo karibia 5.
Okay.
Tukatoa wimbo mmoja. Kwa baadaye tena mwaka ulivyoanza 2019 tukatoa nyimbo. Tumekuwa tukifanya utaratibu wa kutoa wimbo mmoja mmoja mpaka sasa. Kwa hiyo changamoto iliyosababisha tutoe nyimbo chache ni hiyo. Kipato, mazingira ya wanafunzi wakati huo na mpango pia kwamba tutoe moja moja. Lakini naamini sasa hivi sasa kwa kweli tutaanza kutoa nyimbo nyingi na tunaamini Mungu atatusaidia tutapata.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kwa wakati huu ile changamoto ya kipato na wanafunzi kutokuwepo haipo sasa.
Kwa sasa hivi changamoto iliyopungua kiukweli ni swala la wanafunzi. Tuna wanafunzi wachache sana kwenye kikundi sasa hivi. 80% ya waimbaji ni wahitimu na wanafanya kazi hapa mjini. Sasa shida iliyobaki kidogo ambao ndio changamoto kiukweli, bado kipato hakiruhusu, bado tunatumia mifuko yetu wenyewe. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna waimbaji wengine hawana kazi, inabidi wengine wachache ndio waumie. Kwa hiyo changamoto iliyopo bado sasa hivi ni kipato. Tunatumia mifuko yetu wenyewe kurekodi nyimbo, ndio hivyo.
Umezungumzia kwamba mna albamu, I mean mna nyimbo 8.
Ambazo tunaweza tukasema ni album.
Album.
Yeah.
Lakini kwa ninyi sijawasikia mkisema kwamba mna album. Jamaa mna nyimbo 8 bado. Video vipi?
Na kwa upande wa video pia tuliona hata kama kipato ni changamoto, hatuwezi kuacha kurekodi video hata moja. Tulifanikiwa kurekodi video mbili, videos mbili, na tulizitoa tu kwa mfumo wa nyimbo moja moja kwenye platforms YouTube huko, hata hapa Hope Channel ya tukaileta. Kwa hiyo tuna videos mbili.
Okay. Nimeshuhudia pia kuna zile video ambazo tunaziita lyrics video. Nazo pia mmetengeneza. Kwa nini wazo lilikuja kutengeneza video audio za namna ile?
Yeah.
Mtazamaji wewe ambaye unanitazama na kunisikiliza, hiki ambacho anakwenda kuzungumza ni zile ni audio ya nyimbo zao ambazo wameziwekea maneno. Kwa hiyo unaweza pia ukazitazama hata kama unatazama television, basi unaweza ukaiweka ukaona maneno na inakurahisishia pia wewe kuweza kukariri nyimbo zao. Mimi kwa kweli huwaga nakariri kwa nyingi sana nyimbo nyingi ambazo zina lyrics, zina maneno.
Yeah.
Hebu niambie.
Kwanza kabisa tulipenda kwamba tunachokiimba watu wakielewe na sio tu waburudike na ule mziki. Tukaona hebu tuwaandikie maneno. Mtu akiwa anaimba, akiwa anasikiliza ule wimbo, anakuwa kama anahubiriwa sasa.
Mm.
Yanakaa kichwani vizuri kuliko kusikiliza tu. Kuna wengine wanasikiliza tu melody, hawaelewi hata maneno ni yapi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa sababu ya kwanza ya kuweka kwenye mfumo wa lyrics, na ni sababu kubwa. Lakini pia kwa nyakati hizi za sasa hivi, zamani wakati tuna upload nyimbo YouTube, ulikuwa hata ukiweka wimbo hivyo hivyo audio ilikuwa inakaa. Unaweka tu audio na picha.
Yeah.
Lakini kwa kipindi hiki huwa ni vigumu kidogo. Inahitajika kidogo i-convert ile MP3 yako audio uipeleke kwenye video. Na imekuwa ni fursa, imewezesha tumefunguka kwamba hebu tuweke lyrics video sasa. Isitoke tu audio kavu, tuweke maneno basi. Na inakuwa inavutia kwa kweli, unaona lyrics pale na picha picha. Hata kutazama una
Na inawapunguzia gharama. Kwa mnafanya wenyewe, kuna mtu anawafanyia?
Kweli tunamshukuru Mungu sana, tunafanya wenyewe. Ndani ya waimbaji wetu, hata mwalimu wetu ni mtaalamu sana haya mambo haya.
Okay.
Ya kuona pia kuna mwimbaji wetu mwingine ni mtaalamu sana wa kutengeneza hizi. Kwa hiyo tunatumia hawa watu tulionao.
Kwa nini tusende tukatazama na kusikiliza wimbo mmoja kutoka kwa waimbaji? Na nadhani itapendeza zaidi kama tutazitazama na kusikiliza mojawapo ya hizi lyrics video ambazo wamezizungumza hapa, wako nazo. Mojawapo tutakwenda kuweza kuzisikiliza na kutazama, alafu tutaendelea kusikiliza na kusikia mengi kutoka kwao. Hiki ni kipindi cha Lulu za Injili. Mimi ni Prince Emmanuel, niko na Accendo kama wageni katika kipindi siku ya leo. Baki nami.
Mwanadamu alipoanguka dhambini, utukufu ukatoweka, asili kageuka, udhaifu kaingia moyoni.
Dhambi ikatutenga
Mbali na Muumba,
mbali na Muumba.
Mwanadamu alipoanguka dhambini, utukufu ukatoweka, asili kageuka, udhaifu kaingia moyoni.
Dhambi ikatutenga
Mbali na Muumba,
mbali na Muumba. Nalizofika macho nisimwone Bwana wangu, moyo mgumu, sikio zito, nipotee milele. Lakini kaniinua, na kwa bei
Macho kanipa, moyo mgumu kauponda, kwa Roho yule wa tangu mwanzo. Mungu Baba, utuumbe upya kama wewe upendavyo.
Sheria
Zako tupate kuzishika.
Haki kwa imani ya msalaba tuokolewe.
Mungu Baba, utuumbe upya kama wewe upendavyo.
Sheria
Zako tupate kuzishika.
Haki kwa imani ya msalaba tuokolewe.
Haki kwa imani ya msalaba tuokolewe.
Wimbo huo naamini ya kwamba umekuwa faraja sana kwako wewe ambaye unasikiliza kipindi hiki kupitia Morning Star Radio na wewe ambaye unatazama kupitia Hope Channel Tanzania. Endelea kufuatana pamoja nami kwa wageni nilionao kundi la Accendo kuendelea kusikia mengi kutoka kwao. Nyimbo mbili. Kwa hiyo tuendelee kutaraji kuendelea kupata hivyo hivyo nyimbo moja moja za audio na video, ama labda kuna kamkakati fulani hivi kwa kutuletea album kabisa? Mwenyekiti.
Aha, kwa tumeamua na ni lipo ndani ya mikakati yetu ya mwaka huu kwamba tuweze kurekodi albamu mpya nzima kabisa na ikiwezekana tuifanyie video, na sidhani kama tutatoa kama DVD, ila tunaweza tukatoa kama DVD. Kuna watu wanapenda kupata, tunaomba DVD, tunaomba CD, tutatoa, lakini hatutaacha kuziweka mtandaoni pia ili watu wengi zaidi wazifikie. Kwa hiyo tutatoa nyimbo nyingi kama album, na pia hatutakaa kimya kwamba hebu tusubirie album iishe. Unaweza ukarekodi album ukatumia mwaka mzima. Sasa huwezi kukaa kimya mwaka mzima uwabariki watu. Kwa hiyo kama tutakuwa tujamaliza kurekodi album mzima mwaka huu na video, tutakuwa tukiachia nyimbo, kwa sababu tunazo nyimbo nyingi, tunarekodi, tunaweka namna hiyo.
Mbali ya mnapotoa kazi zenu na kuzileta hapa Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio, nyimbo zenu pia zinapatikana namna gani? Zinapatikana vipi kwa watu wanaozihitaji labda?
Tuna channel yetu ya YouTube, huko ndiko ambako tunaziweka pia nyimbo zetu hizi. Inaitwa Accendo TZ Official Page. Ukisearch pale Accendo TZ Official Page utapata channel yetu ambapo ndiko tunaweka nyimbo zetu zote tulizozitoa na matukio mbalimbali tutaendelea kuyaweka mwaka huu.
Okay, kwa hiyo nyinyi mko kwa channel ya YouTube peke yake, kwenye social media peke yake?
Kwenye social media YouTube tunaitumia kwa kuweka kazi zetu.
Okay.
Lakini pia tuko Instagram kwa ajili ya kuwapatia watu updates kuhusu sisi kwa account yenye jina Accendo 255, ile kodi ya Tanzania, Accendo 255.
Okay.
Lakini pia tuko Facebook kwa Accendo TZ. Kwa huko tunatumika kama mtu anatuhitaji sisi, hana namba zetu, anaweza kaingia kule akatu DM.
Naam.
Tunatoa huduma.
Okay. Lakini vyema basi angalau tukapata mawasiliano kwa watu ambao labda wakiwahitaji kwa huduma hivi. Na pia ili niweze kuliuliza kwanza kabla ya kupatia hiyo mawasiliano ya kwamba hivi mna kubali kutoka katika huduma mbalimbali. Na kumbuka kwamba miezi ndio kama hii ya mbeleni hapo hivyo kutakuwa na zile sherehe kubwa zaidi zinazofanyika mara moja kwa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, sherehe za vibanda ama makambi. Mna kubali kushiriki katika huduma kama hizi watu wakiwaita labda, ili tusikie hapa hivyo na watu wanaofuatilia waweze kujua tunaweza tukawaalika labda Accendo waje katika sherehe zetu za vibanda makanisani mwetu.
Kwanza kabisa tunafurahi, yani huwa tunafurahi tukipata fursa hiyo ya kuhudumu kwenye Mikutano kama ya makambi, kwenye foti, kwenye matukio yote ya kikanisa. Kwa sababu pia tuna uzoefu wa kushiriki katika makambi. Hata mwaka jana tulikuwa katika kambi la Heritage Schools kule Kongowe na kwenye makambi yetu ya kanisani mtaa wa Chuo Kikuu. Kwa hiyo tuko tayari kwa huduma yote ile. Mtu akituhitaji, jamani mimi nataka kuhubiri sijui kijiji cha wapi huko, ukituhitaji sisi tuko tayari. Ndio kazi tuliyoitiwa. Na mtu akituhitaji anaweza akatutafuta kwa namba ya simu, nitaenda kuitaja. Ni 0754 53 54 65. 0754 53 54 65. Lakini napenda na mwalimu pia ataje namba yake, kwa sababu ikiwa namba moja tu mtu akiikosa.
Okay, mwalimu karibu na tupatie namba yako.
Yeah. Namba yangu ni 0755 90 60 91. 0755 90 60 91.
Hizo ndizo namba ambazo muda wote tukipiga. Na utaratibu labda wa kuwahitaji nyie ukoje ili tuweze kuwapata? Sawa, namba za simu zipo. Utaratibu gani labda mmesajiliwa kanisani hivi inabidi watu wapitie kanisa la chuo kikuu kwanza, au utaratibu ukoje wa kuwapata ACCENDO?
Sawa, kama ulivyosema, sisi ni tumesajiliwa kanisa lile la chuo kikuu, na utaratibu wa kanisa unafahamika kwamba ukiwahitaji watu lazima upitie kwa walezi wao. Kwa sisi ukituhitaji, jambo la kwanza unatupigia kwanza, kwa sababu sisi ndo tunajua ratiba yetu ikoje. Unatupigia, jamani, tarehe fulani nawahitaji, tunahitaji kwenye huduma vipi? Tukiona ratiba iko vizuri tunakwambia haina shida, sasa hebu fuata utaratibu huu. Hapo tunatakiwa kuwasiliana na kanisa letu, na utaratibu unafahamika mkiwa ndani ya conference moja, mkiwa nje ya conference, mkiwa union nyingine, makarani ya makanisa wanafahamu. Utaitafuta kanisa, au kama ufahamu utaratibu, ukitupigia tunakuelekeza, bwana uko conference gani, fanya hivi na hivi, iko hivyo.
Ninaamini ya kwamba kazi ya uongozi sio ya kudumu, ikiwa na maana ya kwamba kuna wakati anakuwa kiongozi Justin, kuna wakati anakuwa kiongozi mtu mwingine. Vivyo ilivyo hata pia katika huduma ambayo mnaoifanya. Mlianza mkiwa wanafunzi na sasa hivi wengi mmekwisha kuhitimu. Mwalimu, una mpango gani sasa wa kuhakikisha ya kwamba ACCENDO bado inaendelea kubaki kwa vizazi vijavyo, hata kama nyie mtaondoka katika nafasi hii au katika kundi hili hivi sasa? Maana kuna majukumu mengi, kuna kupata kazi, kuna wengine wakishaoa tu, wakishaanza familia wanaacha na kuimba.
Yeah.
Na mpango gani wa kuhakikisha kwamba ACCENDO hata kama mkiondoka bado itaendelea kubaki?
Naam. Hichi kitu ambacho umeuliza hapo kimekuwa ni kitu hata sisi wenyewe tumekifikiria sana kwamba ACCENDO itabakije baada ya, kwa sababu tunatamani iende miaka mingi sana mbele huko, isitokee kwamba imepotea tu bila kueleweka imeishaje,
au isije ikatokea tu kwamba inaishia mikononi mwenu nyie mlioianzisha.
Yes. Lakini katika hilo swala sisi wenyewe baada ya kuona kwamba huenda kwa kuwa hatujafanya hizo mikakati bado, huenda ingekuwa imeshakufa, ikatulazimu hata baada ya kuwa tumemaliza chuo tuendelee kubaki hapa, ili kwamba tuhakikishe kwamba kadri siku inavyoendelea tunaiweka mikono salama, hata kama tutaondoka ACCENDO endelee kuwepo. Sasa tunafanyaje? Mikakati ambayo tumeifikiria kwamba tunaweza tukafanya ili tuhakikishe tunaiacha ikiendelea ni kwamba tunaendelea kutafuta watu wengine ambao wana vipaji, ambao wana uwezo wa kuwa walimu, ambao wana uwezo wa kuimba, ili akitoka mtu anaingia mtu, akitoka mtu anaingia mtu. Yeah. Na hiyo ndo tunayoendelea nayo kwa sasa. Tumejaribu kuongeza vijana tayari katika sauti hizi ambazo zilikuwa zinapungua, tunaona zimepungua kwa sababu watu wameondoka tayari, tumejaza hizo nafasi. Alafu pia tunaendelea kutafuta katika upande sasa wa wataalamu ambao wanaweza wakaendeleza katika walimu. Yeah.
Vyema nikakupeleka pia kwenda kutazama tena wimbo mwingine, video nyingine ambayo wako nayo. Kama ambavyo nakwambia wana video mbili kamili ambazo zinawaonyesha wao wenyewe, lakini pia na zile video lyrics zingine mbili. Lakini sasa mtu tukatazame mojawapo ya video zao na tutaendelea kusikia mengine mengi kutoka kwao.
Yesu ni rafiki wa thamani, hutupenda, hutujali, hutusikiliza. Pendo lake kuu tena ajabu, yu tayari kusikia tumwitapo. Yesu ni rafiki wa thamani, hutupenda, hutujali, hutusikiliza. Pendo lake kuu tena ajabu, yu tayari kusikia tumwitapo. Asante Yesu Mwokozi kwa pendo la dhati, kwa kafara msalabani kweli watupenda. Asante Yesu Mwokozi kwa pendo la dhati, kwa kafara msalabani kweli watupenda. Upendo wa Yesu hauchagui, ni maskini ni tajiri, Kristo atupenda sote. Uwe ni mfano kwetu wa Kristo, upendo ni wa muhimu maishani. Upendo wa Bwana Yesu hauchagui, ni maskini ni tajiri, Kristo atupenda sote. Uwe ni mfano kwetu wa Kristo, upendo ni wa muhimu maishani. Asante Yesu Mwokozi kwa pendo la dhati, kwa kafara yake msalabani kweli watupenda,
Kweli watupenda,
Asante Yesu Mwokozi kwa pendo la
kweli watupenda,
Kwa pendo la dhati
dhati, kwa kafara msalabani kweli watupenda, kweli watupenda, kweli watupenda.
msalabani.
Na Baada ya kuweza kutazama video hiyo na kuisikiliza, kwa hiyo ambao unanisikiliza hivi sasa kupitia Morning Star Radio, endelea kufuatana nami. Bado niko na Accendo ambao ndio wageni wangu katika kipindi cha Lulu za Injili. Ninatamani kuliuliza swali hili kwenu na yeyote anaweza akanijibu tu, maana ni jepesi hivi ya kwamba nyinyi ni wanafunzi lakini pia kuna wengine ambao mmehitimu. Yaani katikati yenu, kati ya wana Accendo kuna ambao ni wanafunzi na ambao wamehitimu. Sasa mnawezaje, mnapataje muda kwanza wa kukutana kufanya mazoezi, lakini pia uwezo huu wa kufanya mambo ya video, mmerekodi, fanya rekodi audio 8, lakini hivyo hivyo kwa kujivuta, mnawezaje kuyafanya hayo? Lakini pia mnapataje muda wa kuweza kuhakikisha kwamba mambo ya darasani hayakwami? Nakumbuka nyie ni wanafunzi wa vyuo vikuu na mahitaji masomo ambayo yanatengeneza mustakabali wa maisha, lakini pia lazima huduma ambayo mmeitiwa kwayo ya uimbaji ifanyike. Mnafanyaje haya? Yeyote anaweza kujibu ili sina mwalimu au mwenyekiti.
Okay.
Nani anaanza?
Labda mi kwa kuanza kwamba tunawezaje yani kupata muda kufanya hivi vitu. Na kiukweli sisi tuna mazoezi yetu tumeyaseti katika siku tatu ndani ya wiki. Tunafanya mazoezi siku tatu ambayo ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ijumaa tunafanya mazoezi wakati Sabato imeshaingia, yani nikimaanisha saa 12 jioni. Alafu Jumamosi tunafanya mazoezi saa 10. Jumapili tunafanya mazoezi saa 8. Kwa hivyo tulijaribu kuseti muda ambao hatutamuingilia sana mtu ratiba zake katikati ya wiki. Kwa hivyo wanafunzi atakuwa amemaliza masomo tayari siku ya Ijumaa. Jumamosi wote tutakuwa kanisani. Alafu kwa Jumapili atatumia muda wake vizuri, labda asubuhi kule mpaka saa 8 tutakutana mazoezi. Baada ya hapo wiki ijayo tena. Yes. Yeah, katika upande wa mazoezi imekuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa upande ule mwingine mnaliwezaje hili?
Kwa upande sasa, wahitimu.
Maana kuna wahitimu na bado kuna ambao ni wanafunzi, lakini bado mambo makubwa mnaendelea kuyafanya.
Naam. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa watu tulionao, wanajitoa sana. Wanajitoa sana. Kwa sababu hatujawahi kuchangiwa kwa, sikumbuki kama tushawahi kuchangiwa kurekodi wimbo. Ila ni watu watachanga, tutaenda studio. Kwa hiyo tunawekeana goli. Kwa mfano sasa hivi tuna mpango wa kufanya album. Tushawekeana malengo. Ili kupata album tunahitaji labda 800,000. Tuko watu 15 tunagawanya pale. Mhazini wetu dada Lucy Malengo yuko vizuri kabisa kwenye kusimamia hili, anafuatilia kidogo kidogo, tunachanga tunapata pesa kwa ajili ya kufanya hayo. Lakini pia tunamshukuru Mungu, kuna watu wanatusaidia sana sana, especially watu wa production. Tuna producer wetu anaitwa Bwanga. Kwa kweli amekuwa Bwanga, anaitwa Bwanga tayari amekuwa akitusaidia sana. Na wimbo wetu wa kwanza tulifanya naye bure tu. Mungu alimtumia vizuri kwa kweli. Lakini na wengine pia tumekuwa tukifanya nao, watu wa JCB. Na tunaamini Mungu atatupatia watu wengine tu wengi waweze kusaidiana na sisi kufanya hii kazi. Kwa sababu changamoto hiyo ni kubwa sana kwa kweli. Kama mwenyewe ulivyoshangaa, wanafunzi, unakuta wanafunzi sio wote ambao wana pesa zile za mkopo. Kuna wanafunzi wengine wanasomeshwa na wazazi wao. Kwa hiyo italazimika kujibana na pocket money alete. Na wale ambao wako mtaani, kuna wachache wenye kazi wanatoa vizuri, ambao hawana kazi wanajibana bana hivyo hivyo. Kwa hiyo tunafanikisha kwa njia hiyo.
Wakati mwenyekiti anazungumzia muundo wenu ulivyo wa uongozi, aligusia kwamba kuna mtu anaitwa Mipango.
Yeah.
Accendo kando ya masuala ya uimbaji, lakini hebu niliache hili, mna mipango gani mlionayo kwa mwaka huu tulionao? Kwanza tuanzie hapo, niiweke general hiyo.
Sawa sawa. Kwa mwaka huu Tuna mipango ambayo ni ipo ya ndani ya kundi ambayo hatuwezi kuisema kwa watu, lakini pia ipo mipango ambayo tunaweza tukaiweka wazi kwa watu ili hata ikitokea watu wanataka kuungana na sisi kushiriki mibaraka wanaweza kaungana na sisi. Mpango wa kwanza ni kama tulivyoongea sana hapo kwamba kurekodi album ya pili na pia iwe DVD. Lakini mpango wa pili tulionao, kwa sababu lengo letu ni kuwafikia watu wengi ili wamuone Yesu, tuna mpango wa kufanya uinjilisti wa vitabu. Tunaambia Bwana kazi ya Mungu itamalizwa na vitabu. Sasa watu wengi wanapenda sana mziki wa Kiadventista.
Yeah.
Mkiimba watu tunaangalia, hata tukiwa kwenye mazoezi kuna watu wakipita wanakuja, wanakuta mtu anakuja anakaa pembeni, mkimaliza anasema jamani, mimi nimevutiwa tu nikaja kusikiliza. Tukaona mbona hii ni fursa sasa. Kwa nini tusiende kuimba mtaani? Mtu akisogea kusikiliza tunampiga kitabu cha kwa tunao mpango huo wa kushirikiana na wainjilisti, hata kama tutaweza kununua vitabu sisi, tushirikiane na wainjilisti, twende nyumba kwa nyumba, labda tuwabariki na wimbo, tuwapatie vitabu. Huo ni mpango wetu wa pili tulionao kwa mwaka huu. Lakini jambo lingine pia, unafahamu kwamba waimbaji bila kufanya hizi tunaziita concert inakuwa kidogo ya waimbaji matamasha.
Matamasha
Tuna mpango wa kufanya hicho kitu. Tumekuwa tukialikwa na watu wengi kufanya kwenye matamasha hayo, lakini tunataka na sisi pia tufanye mwaka huu kwetu sisi kama ACCENDO, watu wengi watusikie sisi sasa, sio zile wanazokuja tu kwenye event wanatoa tunaimba wimbo mmoja tufaidi, ili waje sasa kwenye hiyo.
la kwenu.
Kwa tutaifanya mwaka huu na tutawajulisha watu.
Okay.
Na hiyo ni baadhi ya malengo tulionayo, mipango ya mwaka huu.
Na mnalifanyia hapa hapa jijini ama mnaweza kumfanyia nje?
Hapa hapa Dar es Salaam. Ni hapa hapa Dar es Salaam kwa kwanza.
Hebu niambieni pale kanisani, chuo kikuu, ushiriki wenu katika huduma ukoje na hakutokei changamoto yoyote? Maana vikundi mko kama si vinne vitano hivi vilivyopo ndani ya kanisa, na nyie pia ACCENDO mkiwemo humo ndani.
Yeah.
Kuna changamoto yoyote ambayo inajitokeza hapo hivyo kuona mbona wengine wamependelewa na mbona The Harmony wameimba sana kuliko sisi, au mbona hao wamepewa nafasi hii kuliko hivi? Kwenu halitokei hilo?
Kweli.
Na ushiriki wenu pia kwa huduma mbalimbali za kikanisa ukoje? Maana kuna vikundi vingi vinakwambia sisi tunaogopa kusajiliwa. Tena kwanza niwapongeze, maana nyie mmesema kwa dhati yenu kabisa bila kuhofia kwamba sisi tumesajiliwa kanisani tunatambulika.
Asante sana.
Yeah.
Yaani nikiwaangalia hata moyoni mnasema mnajivunia hilo. Kuna vikundi vingi ambavyo vinakwambia sisi tunaogopa kujisajili kanisani kwa sababu kuna changamoto hii na hii na hii inatokea.
Yes, yeah.
Hivi kwenu vipi hili mmelishindaje hili?
Kwa upande wa kanisa la Chuo Kikuu, kwa kweli ni kanisa la tofauti sana. Kwanza lenyewe ndio tulivutiwa kusajiliwa Chuo Kikuu. Mwanzoni hatukuwa tukisali Chuo Kikuu, lakini tukaona hili kanisa linatufaa sana, wana support sana vijana. Na kuhusu mgongano labda kwa sababu ya vikundi vingi hakuna, kwa sababu kuna ratiba. Huwa ratiba inaandaliwa kwa robo nzima na kamati ya muziki. Kwa tuna kamati ya muziki kanisani kwetu inahusisha walimu na viongozi wa vikundi vyote na kwaya zote. Kwa hiyo kuna ratiba inapangwa pale kuanzia Januari labda mpaka Machi. Unajua kabisa mimi nitahudumu tarehe fulani kwenye kipindi fulani, nitahudumu tarehe fulani kwenye kipindi fulani. Hicho kinatusaidia sana. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru sana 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 watu wale wanaotufuatilia, wanaotuombea. Natambua wako watu wengi sana wanaotuombea katika huduma yetu hii na wanatupenda. Nawashukuru sana. Kwa sababu hii kazi tunayoifanya sisi ni watumishi tu, na watumishi ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa watu wanaotambua hilo na wanaendelea kutuombea, na ninachopenda kuwaambia ni kwamba waendelee kutufuatilia na kututumia. Unaweza kututumia sisi kwa kuwapatia watu nyimbo yetu tu, wakajua wakamsikia Yesu, wakamjua Yesu kupitia sisi. Hatufurahii kwamba tunauza sura, tunauza jina, hapana. Tunafurahia kutumika, kupata hii nafasi adimu sana ya kutumika kama watumishi shambani mwa Bwana.
Kwa hiyo tunaomba watu wazidi kutufuatilia, wazidi kushare kazi zetu kwa watu, ili watu wengi wamuone Yesu kupitia sisi, na zaidi sana watuombee katika kazi hii, tusije tukakengeuka, tukavimba kichwa wakati utukufu hautuhusu sisi. Hilo ndio kubwa sana tunaliomba, watuombee sana, tuko pamoja.
Mwalimu, karibu.
Pia naweza kusema kwamba tunashukuru sana kwa wote ambao wameweza kusikiliza kazi zetu mpaka sasa. Mimi binafsi huwa napenda niambiwe changamoto, upungufu na kile ambacho unahisi, yani unatamani Accendo akifanye, lakini unaona hawajakifanya bado. Sasa nichukue fursa hii kukuambia wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kazi zetu kwamba tunapenda kusikia mawazo yako kuhusu kikundi hiki. Tunapenda kusikia kile ambacho unatamani Accendo wakifanye na wewe ukikishuhudia. Karibu sana. Hii ni kazi ya Bwana. Tunaalika kila mmoja ambaye anahisi analo jambo ambalo anatamani ashiriki nasi.
Jamani, niwashukuru sana kwa nafasi nzuri ambayo ameitenga kuwa pamoja nasi nami katika kipindi cha Lulu za Injili. Hata mimi kuna vitu nilikuwa sifahamu vizuri Accendo, lakini leo kupitia haya ambayo tumezungumza nimepata mwanga na kuelewa vizuri Accendo. Niwatakie utumishi mwema. Lakini pia hili toleo ambalo mmesema nalo liko mbioni, mmeenda kulipika na nyimbo hizi zitakazokuja, tafadhalini sana, tunazihitaji hapa Hope Channel na Morning Star Radio.
Asante.
Wewe ambaye unanitazama hivi sasa na kunisikiliza, ni kushukuru sana kwa nafasi nzuri ulioitenga kuhakikisha tu ya kwamba unakuwa pamoja nami tangu mwanzo wa kipindi mpaka mwisho tunapofikia hivi sasa. Kumbuka leo wageni wangu ni kundi zuri la Accendo ambao ni wanafunzi lakini wengine ni wahitimu wanaopatikana katika kanisa la chuo kikuu lililoko jijini Dar es Salaam. Mimi ni Prince Emmanuel kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki. Msimamizi wa kipindi hiki ni Esther Marekana, na ninakuacha na wimbo wao mmoja, ile video lyrics moja ambayo ndio inafunga kipindi chetu. Hadi wakati mwingine, nikutakia amani ya Bwana iendelee kuwa pamoja nawe. Kwa heri.
Ni mabaya siku zote mawazo ya mwanadamu huiwa kutenda dhambi, asili hii yanitawala. Ninie mapenzi yako asubuhi, nitende mema mchana na jioni, nikushukuru. Waniwazia mema, nisikuumize Baba, tawala akili yangu kila saa. Ni mabaya siku zote mawazo ya mwanadamu huiwa kutenda dhambi, asili hii yanitawala.
Halitoki jema kinywani, ubatili na fikiria pasipo Roho nitapotea.
Nipaswalo kutenda sitendi lisilofaa, ninafanya pasipo Roho wako nitapotea.
Nitafikisha sala zangu asubuhi, nitakuomba sana mchana na jioni, nitakulilia waniwazia mema, nisikuumize Baba, tawala akili yangu kila saa.
Asubuhi nitende mema, mchana na jioni nikushukuru. Waniwazia mema, nisikuumize Baba, tawala akili yangu kila saa. Mwanadamu alipoanguka dhambini, utukufu ukatoweka, asili kageuka, udhaifu kaingia moyoni.
Dhambi ikatutenga
mbali na Muumba,
mbali na Muumba.
Mwanadamu alipoanguka dhambini, utukufu ukatoweka, asili kageuka, udhaifu kaingia moyoni.
Dhambi ikatutenga